Twizy. Kulikoni tena?
Baba, ujio wangu huu hapa, nimekuja hapa nahitaji pesa. Baba, umenifukuza hujanipa chochote. Unategemea nitaishi vipi huko mtaani? Eh? Nitaishi vipi?
Twizy. Yaani unatambua kumbe mimi ni baba yako na hapa ndio nyumbani kwako, si ndio?
Baba, kumbuka mimi na share kwenye hii kampuni. Basi nipe chochote nikajitafute huko mtaani.
Nisikie Twizy. Kampuni ni ya kwangu. Na huu mji hapa ndio nyumbani kwangu. Sawa? Alafu na huyu? Okay, sihitaji kujua. Sikia, umeona huu mlango? Naomba uondoke. Tayari wewe umeshatangaza kwamba huna baba. Baba yako na mama yako wameshafariki, yani mimi. Huna baba wewe hapa. Wewe naomba uondoke. Na sina msaada na wewe. Naomba uondoke. Hebu toka bana. Alafu na wewe, hebu acha kufungulia machizi. Unapokwenda kufungua mlango, angalia ni nani anayotaka kuingia. Achana na hawa machizi hawa. Sawa?
Sawa baba, nimekuelewa.
Samahani sana dada.
Karibu.
Asante sana. Nimetanguliza samahani. Mimi na mwenzangu tunahitaji msaada. Kwa bahati mbaya sana sijatembea na pesa. Na leo tumetembea siku nzima hatujaweza kula chochote. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna uwezekano tupatie chakula.
Hivi kakaangu, huko ulipotoka ni kijijini au ni mjini? Ushaona mjini kuna cha bure kweli?
Basi naomba hata kama mimi nisipate, mwenzangu aweze kupata chakula kidogo.
Aha. Kwa huyu naye anahitaji chakula, si ndio? Basi hakuna shida, kuna kazi ndogo ndogo ziko hapa. Kuna kuosha vyombo na kuna kutafuta pale. Mnaweza mkafanya ili mkapata chakula.
Sawa dada. Nashukuru pia, huo pia ni msaada.
Usijali dadangu. Si tutaosha hivyo vyombo afu ndo utatupatia chakula, wala usijali.
Basi sawa. Mtafanya kwanza kazi, mkishamaliza mimi nitawapatia chakula.
Lakini dada, kwa nini tusingeanza kwanza kula tupate nguvu afu ndo tuoshe hivyo vyombo?
Na je, nikiwapa mkaondoka?
Amna dadangu, acha tuoshe kwanza hivyo vyombo, baada hapo ndo utatugia chakula.
Basi sawa, osheni vyombo kisha mfute humo ndani na mfagie chini.
Amna shida.
Oh na na na, ah. Nikiwa kwako ni salama, wangu mlinzi, leo na jana. Umebarikiwa sura nzuri na tabia, nimetunukiwa zawadi nzuri kukupata. Adui yetu kifo tu, hatutenganishwi na watu, tupendane milele tu, usije niacha maibu. Forever, mimi nawe forever, forever, mimi nawe forever. Sitosita kutangaza kuwa nakupenda, ha, ha, nakupenda, ha, ha, nakupenda we, ha, ha, Nitakupenda forever, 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 takupenda forever, oh, takupenda, ntakupenda, iwe nimekufa, iwe mi mzima, iwe nimekufa, iwe mi mzima, upendo utakufa, ntakupenda forever. Forever.
Twizy, najua tumezunguka sana siku ya leo. Tumehangaika sana lakini hatujapata kitu chochote. Kwanza nikushukuru sana kwa kuwa bega kwa bega na mimi kwa wakati huu mgumu ambao naupitia. Maana nimetoka kufiwa na mama yangu, leo nimefukuzwa, sieleweki, yani nahisi nimekata tamaa na maisha yangu. Alafu kitu chengine, naona wewe unateseka sana kwa sababu yangu. Maana najua kama ungekuwa peke yako, ushindwi kupata hifadhi kwa marafiki zako au chochote kitu. Tofauti na tukiwa wawili, lazima tu kutakuwa na uzito. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba rafiki yangu, uniache. Yaani ni bora wewe uendelee na maisha yako na mimi niendelee na maisha yangu. Nijue nitapambana vipi. Nitalala hapa, kesho asubuhi kukikucha mimi nitaondoka. Kitu chengine, nilikuwa naomba nikuombe msamaha. Kwa hichi kipindi kichache ambacho tumeishi mimi na wewe, nimegundua kwamba wewe ni mtu wa tofauti sana. Tofauti na nilivyokudhania siku ya kwanza nilivyokuona. Umekuwa mtu wa kunisaidia. Yaani sijui hata nikwambiaje Twizy, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa ukarimu wako. Maana nilikuchukulia ni kijana wa hovyo sana.
Pole sana Mai. Unajua Mungu alituumbia changamoto, na changamoto siku zote zipo kwa ajili ya kutujenga. Unaona situation ambayo unaipitia sasa hivi, umepoteza mama, umefukuzwa nyumbani. Mimi pia nilipoteza mama, lakini pia nimefukuzwa nyumbani. Ila kwa nini niko hivi? Ni kwa sababu nimeyakubali matatizo. Na usichokijua ni kwamba changamoto ambazo nazipitia ni kwa sababu nililazimishwa kumuoa mwanamke nisiyompenda. Ni kwa sababu mzee wangu alikubaliana niweze kumuoa mtoto wa rafiki yake, lakini sikuwahi kuwa na hisia na yule binti. Na ndio yule binti ambaye mara nyingi unakuta muda mwingi nagombana naye. Sikuwahi kumpenda, wananilazimisha. Chanzo cha matatizo kilianzia hapo. Mzee wangu hakunielewa na ndio maana pia akanifukuza nyumbani. Naomba nikwambie kitu kimoja Mai. Kwa hiyo hizi changamoto nazozipitia wala haziwezi kunipa wasiwasi au kunivunja moyo.
Nakuonea huruma sana. Ulifukuzwa na babako mbele yangu. Na nahisi kama siku ile ungeenda peke yako, yote yale yasingetokea. Kwa hiyo sihitaji niwe vikwazo kwenye maisha yako.
Haunitesi Mai. Maisha ya mwanadamu Mungu siku zote anakuwa kapanga. Unajua kwa nini Mungu kaamua kumchukua mama yako?
Akamchukua mama yako akanileta mimi kwenye maisha yako. Hivyo moja jukumu langu nalolijua, natakiwa nisimame kama mzazi wako, nikulee kama jinsi mama yako alivyokuwa anakulea. Ni mipango ya Mungu. Mai, naomba nikwambie kitu kimoja ambacho muda mwingi umekuwa ukiwaza na kufikiria. Mimi ndo yule mwanaume ambaye amekuwa akikusaidia kwa muda mrefu bila kujionyesha, na niliweza kufanya mambo mengi sana kwenye maisha yako. Nilimlipia mama yako pesa hospitali, nikaweza kulipa pia deni ambalo mlikuwa mnadaiwa, na hata misaada midogo midogo ambayo nilikuwa natoa. Nilikuwa nafanya hivyo nikiwa naamini kwamba endapo nitajionyesha mbele yako hautanielewa.
Ngoja kwanza. Unataka kusema wewe ndio ulomlipia mamangu hela hospitali?
Ndio.
Kwa hiyo ni wewe ambaye ulilipia lile deni la 900,000? Twizy, yaani sijui hata nikushukuruje. Hata hivyo naona aibu kwa sababu nilikuchukulia wewe ni mtu mbaya sana, na nilikuwa namuomba Mungu kila siku aweze kunikutanisha na mtu ambaye ananisaidia. Yaani siamini kabisa kama ndo wewe. Kwa jinsi ambavyo nilikuwa nakuchukulia na maneno unaoniambia sasa, najiona kama ni mtu mwenye hatia.
Changamoto ambazo tunapitia mimi naamini zinaenda kuisha. Tutakuwa sawa. Naomba nikuulize kitu kimoja kama hutojali. Nimefanya vitu vingi sana ni kwa sababu na upendo. Yaani nakupenda. Je, wewe unanipenda?
Usiku umeingia, alafu hapa naona amefunga mlango. Isitoshe nimechoka sana siku ya leo. Naomba tupumzike hapa, kesho asubuhi tutajua cha kufanya. Sweta hili kuna baridi sana, shika.
Usijali. Naomba uchukue wewe Mai. Mimi ni mwanaume, nitalala tu, usijali. Unaweza ukalala kifuani kwangu.
Oh, na, na, na. Ah. Nikiwa kwako ni salama, wangu mlinzi leo na jana. Umebarikiwa sura nzuri na tabia, nimetunukiwa zawadi nzuri kukupata. Adui yetu kifo tu, hatutenganishwi na watu, tupendane milele tu, usije niacha maibu. Forever, mimi nawe forever, forever, mimi nawe forever. Sitosita kutangaza kuwa nakupenda. Ha, ha, nakupenda. Ha, ha, nakupenda we. Ha, ha, nakupenda we. Nimekufa, niwe mimi mzima, upendo utakufa. Takupenda, takupenda forever, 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 Penda iwe nimekufa.
Ndugu yangu, ujaji wangu hapa kwako, kuna matatizo kidogo nimeyapata. Na haya matatizo nimehangaika sehemu ya kwenda nimekosa. Yaani nahitaji uweze kunipa hifadhi mimi na mwenzangu hapa kwa muda. Nategemea baada ya siku kadhaa nitakuwa tayari nimeshajiweka vizuri, nitajua pa kuelekea.
Kwanza pole sana rafiki yangu, lakini nilikuwa nataka nijue kitu kimoja kwamba huyu ni nani?
Huyu ni mpenzi wangu.
Sawa, naweza nikawasaidia, lakini inanitatiza kidogo kwa sababu unajua wewe una kwenu, una wazazi na unaishi kwenu. Sasa imekuwaje ghafla hivi wewe ukose sehemu ya kuishi tu hizi?
Ni matatizo tu kaka. Changamoto huwa zinatokea kwa sababu sisi ni binadamu na tunaishi. Kwa hiyo naomba tuweze kunisaidia. Nategemea baada ya siku kadhaa tu nitapata pa kwenda.
Sawa. Ungekuwa ni wewe kama wewe ingekuwa ni rahisi kwa upande mwingine, lakini mko wawili. Kiukweli bwana, mimi hapa naishi na mwanamke, naishi na mke. Kwa hiyo siwezi nikachukua maamuzi tu mimi kama mimi, lazima nimshirikishe pia, nimsikilize kwa upande wake. Lakini naweza nikatoa maamuzi mimi kama mwanaume, kwa sababu ni rafiki yangu, ni mtu wangu wa karibu. Naweza nikakubeba kwa namna moja ama nyingine, sio? Na kama unavyoona hapa na chumba kimoja tu. Kwa hiyo kama mtakuwa tayari kulala chini, mimi nikalala juu, it's okay.
Kuhusu kulala sio tatizo. Tuko tayari hata kulala chini ndugu yangu. Yaani kuliko tuendelee kulala nje, ni bora tupate hata hiyo hifadhi ya kulala chini, ila tuko ndani. Tafadhali sana ndugu yangu, naomba tusaidie.
Basi sawa.
Basi nenda kaongea na shemeji, sisi tuko hapa tunasubiri. Usijali, itakuwa sawa.
Kwa kweli biashara zangu sasa zimekuwa ngumu sana.
Bwana biashara bwana, kila mahali ngumu. Hali imekuwa mbaya sana sasa hivi.
Ni kweli. Yaani ni kweli ni ngumu, lakini unajua kila kitu hivi vitu vinaenda na upepo.
Ni kweli
Lakini kwa kweli nina hali ngumu sana. Yaani biashara zimekuwa ngumu ngumu ajabu.
kabisa. Lakini kuna watu wanapiga hela unajua kipindi hiki.
Ni kweli. Kweli.
Hey.
Okay, tuachane na hayo. Da. Bwana, mimi kuna jambo ambalo limenileta hapa. Unajua mimi na wewe tumekuwa marafiki, lakini tukafika sehemu tukaamua tutengeneze undugu.
Ndio.
Na tukakubaliana kwamba binti yako aolewe na mwanangu.
Haswa.
Prosesi za uchumba zikaanza. Kaka, unajua wa vijana wetu sasa hivi sijui wakoje. Yule kijana bwana kazingua. Wallahi nakwambia.
Bwana umeshindwa hata kushauriana naye bwana.
Hivi nilivyokuambia nyumbani mimi nimeshamfukuza. Hayupo kabisa nyumbani kwangu.
Sasa mbona umechukua maamuzi magumu sana?
Kaka, yaani mtoto haeleweki. Mimi nimemfukuza. Mimi amua kumfukuza. Nasema kwamba haeleweki. Nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu. Kashikilia sitaki, basi ondoka. Ila sasa kaka, mimi nimekuja tena na jambo la pili. Unajua pale nyumbani mimi nilikuwa na vijana hao wawili. Huyu Twizy alafu na ndugu yake ambaye anaitwa Remi. Sasa nikafikiria jinsi gani ambapo tayari sisi tumeshatengeneza undugu na tumetegemea kwamba tuongeze kutoka kwenye urafiki kwenye udugu.
uende kwenye undugu. Kwa mimi nikafikiria kwamba kama kuna uwezekano kwamba Lemi amuoe Naima.
Hilo mbona litakuwa gumu? Kwa sababu gani? Twizy na binti yangu wao uchumba wao ni wa siku nyingi, wameanza na muda mrefu mpaka ikafikia hatua ya uchumba. Hatua ya uchumba kwa mila zetu sisi za Kiafrika, ile ni ndoa ya kimila, na ilibakisha tu tufanye ndoa ya kidini. Sasa leo hii sijui kama anaweza akakubali tena hivyo.
Unajua mimi kwanza nilifanyia utafiti. Nilifanya utafiti, nikafika hatua nikawaita wote wawili. Nikajaribu kuzungumza nao mle mle tu. Kwa hiyo swala likawa halina tatizo la aina yoyote.
Bwana, dijitali hiyo.
Kwa hiyo
Bwana mwenzangu umefika mbali sana mpaka umefanya utafiti.
kabisa kabisa, yaani kwa kifupi watoto wamekubaliana. Sasa nikaona hili ngoja nikaongee na ndugu yangu.
Mimi kwa upande wangu sina matatizo. Unajua hata zamani kama kaka mtu yuko mbali, mdogo mtu anaweza akaenda akamchumbia mchumba wake akamuoa kwa niaba. Hilo lilikuwa linawezekana.
Sawa kabisa.
Kwa hili mbona litakuwa halina shaka yote?
Au sio? Sasa bwana, mimi wacha nikuage.
Bwana ngoja kwanza bwana. Nani? Jamani huko vipi huko?
Hapana. Hapana, hapana. Tena utaniagia.
Shemeji yako bwana, ngoja kuletea chai bwana.
Hapana. Tena nisalimie maana nina haraka.
Aya.
Haya.
Asante asante.
Haya.
Aya.
Nililazimishwa kuoa. Na huyo binti unayemuona hapo ndo chanzo cha yote haya. Napitia changamoto nyingi ni kwa sababu tu nampenda. Na siwezi kukubali kumwacha aishi maisha magumu.
Kiukweli ndugu yangu, sisi kama wanaume tumeumbiwa changamoto toka mwanzo wa dunia. Ndio maana hata Adamu aliambiwa atakula kwa jasho. Inamaanisha kwamba sisi katika maisha yetu kama wanaume, kila kitu tunachokifanya lazima tupitie changamoto, na hatutakiwi kukata tamaa, hatutakiwi kukata tamaa. Umeona? Kitu ambacho nashukuru kwamba ni wewe umesimamia misimamo yako na kile ambacho unakitaka, au sio? Ndio maana hata maji yakiwa yanatembea kwenye mfereji wake ni vigumu sana kuyapotezea direction. Kwa hiyo umefanya kitu kikubwa sana. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa, kila kitu kitakuwa sawa, lakini nashindwa kuelewa ni kwamba mzee wako yani amekuacha uondoke, hajakupa hata chochote kitu.
Unajua kwa sasa hivi sina uwezo wa pesa wa aina yoyote. Na kurudi nyumbani sipo tayari. Napata wakati mgumu sana kwa sababu nawaza nitawezaje kusongesha ile gurudumu na likasonga mbele nikiwa naye. Niliwahi kumfuata nikihitaji aweze kunipa chochote kama share ya biashara, lakini alikataa kata kata. Hawezi kutoa msaada wa aina yoyote.
Huyu mzee ana roho mbaya sana mwanangu. Yaani the way ulivyoipambania ile biashara mpaka hapo ilipofikia, yaani ndo amekuacha umeondoka hivyo, anashindwa kukupa hata share kidogo kweli. Ah, utakaa na kutengenezea maisha magumu sana mzee. Kiukweli hizi ni changamoto tu za muda mchache zitapita. Mimi ninachokifanya na wewe utakifanya. Naamini ipo siku na wewe utasimama wewe kama wewe tena utafanya vitu vyako vingine vitaenda, au sio? Na kiukweli bwana, mimi niwe tu mkweli, toka mje hapa kidogo kuna kitu kipo ndani ya moyo wangu, yani kuna furaha fulani hivi imeongeza hivi tunavyoishi kama familia. Kiukweli mimi napenda
Mimi nashukuru sana kwa msaada wako na nitaendelea kukushukuru kwa kuweza kunihifadhi hapa kwa muda. Kwangu ni deni. Nitalilipa kaka. Sawa. Umemwonaje lakini?
shemeji, ukiachana na uzuri, ni mtu poa, ana tabia nzuri, anaongea vizuri, anaongea na mke wangu vizuri. Kwa hiyo ni mwanamke mzuri, ni mwanamke bora sana. Yaani usije ukamwacha huyu mwanamke. Wanawake kama hao ni wachache sana mzee wangu.
Yes. Na ndio maana mimi sikati tamaa.
Pambana sana.
Najua.
Haya bana ndugu yangu.
Mume wangu. Mume wangu.
Nini shida bana?
Amka bwana, tuzungumze.
Tuzungumze nini? Unanichanganya bwana.
Nakuuliza tu swali. Kuna ugeni humu ndani, wale ni kina nani?
Sikia bwana. Nimechoka basi niache nipumzike, tutaongea kesho.
Amka bwana. Kwani si unijibu?
Aya, sema sasa.
Wale ni kina nani?
Rafiki zangu wale wamekuja wamenieleza changamoto yao. Eh? Nimegusa kuwasaidia. Shida iko wapi kwani mke wangu?
Yaani ni rafiki yako tu, sio ndugu yako ndo unamleta hapa ndani.
Unamaanisha nini yani?
Kwa hiyo ndo mtu wa msaada hapa duniani.
Ni rafiki zangu kwa kweli wapo kwenye situation ngumu sana kama unavyowaona. Hawana pa kwenda, wamefukuzwa walipokuwa wanakaa. Wamekimbilia hapa wakiamini kwamba hapa watapata msaada.
Sasa mimi nasema humu ndani waondoke, sitaki kuwaona.
Kwa nini yani? Kivipi yani? Naona sasa hivi ni vita. Naona umekaa na halmashauri ya kichwa chako umefikiria upumbavu kabisa. Kwa nini tuwafukuze? Eh? Kwa nini tuwafukuze? Kwa hiki kidogo ambacho Mungu amenipatia, nina uwezo wa kumsaidia mtu. Kuwapa hifadhi tu hapo sebleni tena. Mke wangu, kuwa na huruma basi.
Angekuwa ndugu yako sawa, rafiki yako shi, unaona upo sawa.
Sidhani wewe kwa mtazamo wako kumsaidia mtu ni kitu kibaya, ila kwangu mimi ni kitu kizuri.
Sasa nasema hivi, sitaki kuwaona humu ndani, waondoke. Nimemaliza. Tunaweza tukalala.
Yaani vipi?
Niache bwana.
Samahani, sijajua ujio wenu hapa. Mmefuata nini?
Ujio wetu ni wa ghafla sana kwako, lakini yote ni kwa sababu ya matatizo tu.
Sasa hauoni kama bajeti hapa ndani imeongezeka? Tulikuwa tunakula robo, kila mtu anashiba. Sasa hivi inabidi tuongeze, sijui robo tatu, sijui nusu na robo. Mtakuwa mnachangia.
Samahani, ndio maana nikakwambia kwamba tumekuja kwa sababu ya matatizo tu, ila na imani hivi karibuni tunaondoka.
Kwani nani amewaambia hapa ni kituo cha kupokea wakimbizi?
Lakini nahisi Twizy aliongea hili swala na mume wako, kwani kukufikishia taarifa?
Maana mmetoka huko na mizigo yenu pa hamna hata taarifa. Sisi hapa sio kituo cha kupokea wakimbizi. Kwa hiyo mnaweza mkaondoka mkaenda kutafuta sehemu nyingine ambapo unaona mnaweza kukaa. Lakini hapa kwangu amtoke, sitaki kuwaona kabisa. Maana taarifa zenu sina hapa.
Sawa, samahani kwa hilo lakini maana najua kipindi ambacho sisi tupo na kipindi ambacho mlikuwa peke yenu kuna vitu vimebadilika tangia tuingie humu ndani. Ila usijali kuhusu swala hilo. Mimi nitaongea na Twizy, tutaondoka. Kuwa na amani tu.
Sasa mimi ndo mama mwenye nyumba. Nishaongea na nimemaliza. Yaani wewe huoni aibu mwanamke mzima unatoka huko unakuja unakaa ndani kwangu, tuna chumba na sebule. Natoka chumbani kwangu sasa. Nakuta mmelala hapo. Kwa niwe nawasubiri hadi saa 6 yani. Muda mnaotaka kuamka ndo niamke nifanye usafi.
Ndio maana nakuomba msamaha. Ila yote haya ni kwa sababu ya matatizo tu. Si tutaondoka. Lakini kwa sababu nimeshakuelewa unataka nini, usijali, si tutaondoka.
Hata ujiongezi. Udaamke asubuhi ufanye usafi, huwezi. Unasubiri mimi nitoke huko nije niwaamshe, niwaambie amkeni nifanye usafi. Wewe si ni mwanamke wewe? Kena nimeshasema. Sitaki kuona ndani kwangu. Muondoke.
Kiukweli kabisa nashindwa hata nianzie wapi kukwambia ndugu yangu, ila mpaka hapa ilipofikia sina namna tena, inabidi tu niwaambieni ukweli. Kiukweli nimepambana sana na shemeji yenu ambaye ni mke wangu, kujaribu kumwelezea, kumshawishi, lakini imeshindikana kabisa aisee. Mke wangu bado amesimamia msimamo wake ule ule, hawahitaji tena hapa ndani.
Usiwaze sana ndugu yangu. Mimi naelewa kwa sababu mimi pia ni mtoto wa kiume. Hata hivyo nakushukuru sana. Ni msaada mkubwa sana huu ambao umeweza kutusaidia. Na kiukweli kaka, sina cha kukulipa. Kuhusu shemeji, usijali, mimi naelewa. Sisi hatuna budi kuondoka.
Aisee. Sasa yani sijui, ila nitakutumia kiasi kidogo ambacho kitakusaidia basi hata kwa leo na kesho.
Usijali, mimi nitakuwa sawa. Hata isikuazishe kiasi hiko.